Walivyopendana. Ikafikia ile stage yule dada akajisahau kama ameolewa.
Okay.
Kwa hiyo akawa analala nje, akaanza kumdharau mume wake kwa sababu mume wake alikuwa hana kipato.
Yeah.
Akawa anamdharau mume wake. Hivyo.
Mm.
Yaani yeye ndo akamle bwana besi. Sasa kwa sababu mume wake ni mtu aliyekuwa ananiamini sana mimi. Kwa hiyo mashtaka mengi yakawa ananiletea mimi.
Mm. Okay. Akijua ni rafiki yake pia.
Yes. Bwana Shem, mwambie mwenzako hivi.
Yeah.
Lakini mimi nikawa namuonya yule dada, namwambia lakini mbadilika, hata kama unafanya, fanya kwa step, usilale nje. Wanawake wote waliolewa, hiki kitu mimi niseme, wanafanya lakini kwa akili.
Mm. Ah, waliolewa.
Wanachepuka jamani. Mnisamee lakini kama nawasingizia.
Mwache kabisa hiyo tabia. Huwezi kuwa umeolewa afu utavunja ndoa yako, utavunja ndoa yako.
Lakini sasa wanafanya kwa akili, sio wote.
Upo kwenye hatari ya kuvunja ndoa yako.
Simaanishi wote, sio wote.
Okay, sawa.
Wengine wanajiheshimu sana.
Mm.
Baadhi, sio wote. Lakini kana namwambia fanya basi kwa akili, mume wako asigundue mpaka unalala nje, unajisahau. Uzuri na mume wake alikuwa akisikia kwamba fulani yuko na Joy.
Mm.
Ruksa.
Kwa sababu anakuamini.
Yes. Na tukitoka kule hata kama ni saa 6, saa 7 usiku, nampitisha pale nyumbani, mume wake anatoka, shem bye, haya kesho hivyo.
Eh. Ah, huyu jamaa naye huyu. Yaani mke wake anaruhusu anarudi saa 7 usiku, saa 6.
Ya, alikuwa anajua yuko kwenye mikono salama.
Ah, kweli.
Lakini kumbe mwenzangu huko alikuwa anafanya vitu vingine bila jua.
Ah, mikono salama usiku.
Basi nakumbuka nimeishia pale ambapo yule dada sasa kaujua mji.
Yeah.
Akawa anafanya vitu vya ajabu
Mhm.
hata kwa mume wake.
Mm.
Kwa hiyo nikawa naendelea kumuonya, japokuwa kweli hata mimi tulikuwa tunatoka naye na nini, niwe wazi tu, sipendi kusema uongo, tulikuwa tunatoka naye sana.
Yeah.
Umeona? Yaani yeye ni kama vile akawa amezibuka. Ni kama mtu niseme mtu ambaye anapitia full shade, sasa yeye akapitia full shade ile ya ukubwani.
Ah, okay.
Kama akawa ni kazibuka yani hivyo.
Mm. Mm.
Basi
Yeah.
ikafikia stage alipokutana na huyo baba niliyemuelezea kwamba alikutana na baba mmoja anafanya kazi ofisi fulani, kampuni ya barabara.
Mm.
Akamzingua zaidi.
Mm.
Na yule kaka akajifanya anampenda sana. Akaanzisha mahusiano mwisho wa siku, kwa sababu yule kaka alikuwa ana hela kiasi chake, sio za hivyo za kawaida.
Mm. Yeah.
Na yule dada alikuwa anapitia maisha magumu.
Mm.
Mwisho wa siku yule kaka akamwambia mimi nakuoa toka kwa mume wako.
Mhm. Mm.
Kwa yule dada kwa sababu na yeye ndio hivyo maisha ya shida, ikabidi akubali.
Okay.
Akanishirikisha mimi kama rafiki yake.
Mm.
Mimi nikamshauri huku ni itakuwa ni sawa, lakini kwa nini umwache huyu mtu kakutoa mbali, kakukuta kwenye mazingira magumu, kakulea, hapa una ndugu yoyote, yeye ndo kama baba yako, ndo mama yako, ndo ndugu yako, ndugu zako wako mbali.
Yeah. Mm.
Mheshimu, unajua kakutoa mbali.
Mm. Mhm.
Ah, yule dada hakuliangalia hilo. Siku ya siku mimi ananiambia, oh, niko kwa fulani, sasa wewe bwanake, niko kwa fulani leo siku ya tatu.
Mm. Yeah.
Kaambia siku ya tatu. Wakati huo sasa bwana wake alikuwa pia anasafiri na hayo magari ya kiwandani, anasafiri kupeleka, yeah.
Dereva. Mm.
Anapeleka samaki mikoani, si wapi hivyo.
Yeah.
Basi bwanake aliporudi akumkuta, akakuta wale watoto wako kwao mwanaume.
Mm.
Akanipigia mimi simu.
Mm.
Kiukweli mimi nilimdanganya.
Okay.
Nikamwambia yuko huko kwangu, mimi naumwa, ananiuguza.
Mm.
Ah, sasa mbona hajaniambia? Mimi nampigia tu simu naongea naye anasema salama salama, hata aniambie. Nikamwambia labda shemu aliogopa.
Mm.
Kwa after hapo ule baba alivyokata simu kwa sababu alikuwa ananiamini. Akasema basi sawa shemu, acha akuuguze, akipona arudi aje achukue watoto, mke wake analalamika.
Yeah.
Mimi nikampigia simu nikamwambia nimekutetea ABCD, fanya tu urudi. Hizo siku tatu sio nyingi, rudi kwako.
Yeah.
Tarudi Joy, nitarudi. Nikamwambia haya. Siku ya nne. Mwisho mwanaume akaja akagundua kwamba hayuko kwangu.
Okay.
Niko kwa mwanaume.
Mhm.
Sababu hapo ikawa wiki moja mbili hivyo. Kwa hiyo mwanaume lawama zikarudi kwangu.
Wewe ndio ulimfundisha mji yote unajua wewe, sijui nini. Maneno yakawa mengi huko, nilikuwa wakawa wananilaumu.
Yeah.
Shemeji zake wakawa wananilaumu sana kwa sababu walikuwa na baadhi ya shemeji wavuta bangi.
Mm.
Hivyo yani nikatengeneza bifu fulani hivi.
Okay. Mhm.
Lakini after hapo mimi niliendelea kwa sababu ni rafiki yangu kipenzi.
Mm.
Nikaendelea kuwa naye.
Mhm.
Sasa wakati huo niko naye, mimi tukaenda mimi na yeye kwa mganga.
Kwa mganga.
Yes.
Okay.
Yule mganga alikuwa ni mganga wa kike na mimi nilienda kwa sababu ya biashara.
Mm.
Nilienda kwa sababu ya biashara
Mm.
kwamba niweke zindiko pale dukani kwangu, pia nifanye vitu vya kuvutia wateja ili biashara yangu iende.
Mhm. Yeah.
Basi tukaenda mimi na rafiki yangu kwa huyo mganga.
Mm.
Tukaenda wote, yeye akaenda kwa mambo yake ya kuhusu mabwana za bwana wake huyo
Mm.
kwamba ampende, lakini mimi nikaenda kwa sababu ya biashara pia.
Mm. Yeah.
Basi na kuosha mwili wangu, niwe wazi tu, na kuosha mwili wangu ili niwe vizuri.
Okay.
Basi nikaenda,
Mm.
tukaenda na yule rafiki yangu. Kwa mambo mengi akawa anajua ya kwangu, najua ya kwake.
Okay.
Yule ndo akawa mganga wetu sasa.
Na alikuwa ni mbibi au mama tu?
Mdada tu, alikuwa ni mdada.
Eh. Mhm.
Basi yule mganga nilipoenda pale, akanichanja kwenye ulimi dawa ya mafuta ya simba.
Mhm.
Yale mafuta ya simba anapokuchanja, kwa maana hiyo uogopwe na watu, uwe kama, si unajua simba anaogopwa.
Mm. Yeah.
Ya uogope kama simba, hata kama ukiongea kitu hivi yani mtu aogope.
Mm. Okay.
Akanipa dawa nyingine, akaniambia kachimbie pale dukani katikati ya mlango.
Mm.
Hii dawa nyingine nenda karushirushie kwenye nguo hizi, chukua kuoga.
Mm.
Lakini madhara yake nilikuja kuyaona baadaye, sio kwa wakati huo.
Okay. Sawa.
Basi sasa huyu dada akawa na yule huyo kaka sasa wanaishi.
Mm. Huyo mtu wa barabara. Mhm.
Lakini katika kuishi sasa mwanaume wake akawa amehangaika sana kaoso kumpata arudi na nini amsamee yule dada, hayupo, hakubali.
Mm.
Yule kaka akafikia stage akazoea
Kukaa mwenyewe tu.
kukaa mwenyewe.
Na yule hayupo akaona it's okay, akazoeana.
Yes.
Okay.
Basi
Mm.
ni matukio ambayo ya muda mfupi sana, lakini ni kama story ya miaka, lakini ni matukio ambayo ya miaka michache tu.
Mhm.
Basi
Mm.
yule dada ikafikia stage wamekaa muda mchache sana.
Yeah.
Yule kaka alisimamishwa kazi.
Yupi?
Huyo aliyemuoa yule dada.
Yule mtu wa barabara. Okay.
Akasimamishwa kazi. Sasa kwa sababu na yule kaka aliyesimamishwa kazi naye alikuwa ni mshirikina, tulikuwa tunaenda naye wote kwa mganga huyo huyo kaka.
Yeah, okay. Yeah.
Kwa hiyo unajua wanaume wengi wanaenda kwa waganga wanaamini sana katika ile kwamba huyu mwanamke nikiwa na huyu mwanamke ana nyota. Sawa, hiyo ipo.
Ah, okay. Wanaangalia nyota ya mwanamke.
Hiyo ipo. Yes.
Mm.
Kwamba nikiwa na huyu mwanamke anaangalia nitaendeleaje.
Yeah.
Na sio hii kwa mwanamume tu anaenda kwa mganga, hata wanaume wengine wa kawaida hicho wanakiangalia.
Mm. Okay.
Kwamba napokuwa na huyu dada maisha yangu yanaendaje, napanda na shuka.
Okay.
Okay, leo nimelala naye asubuhi anapima, nikienda huko itakuwaje? Nitapata hela nitani.
Yeah. Okay.
Nafikiri hiyo sio uongo.
Yeah.
Sio uongo, ni kweli.
Ni kweli wako watu hivyo.
Yeah.
Mm.
Basi kwa hiyo baada ya yule kaka kufukuzwa kazi, akaona huyu dada mkosi.
Ah, aha.
Akaanza kumbadilikia mule ndani. Wewe ndio umesababisha. Na kuwa mwanamke tu miezi michache tu mimi nafukuzwa kazi.
Eh.
Kwa hiyo akawa analala njaa, mimi naenda tena pale nawasaidia.
Mhm.
Natoa hela kula na nini. Lakini wakati mwingine nikawa naenda nakuta kampiga.
Mm.
Yule dada kapigwa na yule kaka anamfukuza. Anasema sasa Joy, mimi nitaenda wapi?
Mm.
Kule kwa mume wangu nimeshaharibu. Sina ndugu wa kukimbilia, ndugu zangu mimi hawatanielewa, nitaenda wapi?
Mm. Mm.
Akawa anapitia wakati mgumu sana.
Okay.
Jamani, niseme kitu kimoja, mimi ni dada ambaye nimeumbiwa roho ya huruma sana.
Mm.
Lakini mimi huwa sihurumii.
Okay.
Ni mtu wa kutendwa, ni mtu wa kulizwa, ni mtu wa kuumizwa na watu wangu wa karibu, marafiki.
Mm.
Lakini ni mtu ambaye mwenye huruma, ni mtu ambaye najitoa.
Sana.
Okay.
Na mtu anapomwona anapita kwenye shida, basi naibeba kama ya kwangu. Na tabia hiyo. Na ni kitu ambacho kimekuja kunikosti sana kwenye maisha yangu.
Okay.
Lakini ndio hivyo, kama Mungu kakuumba hivyo huwezi kubadilika.
Yeah, ni kweli, unabaki uhalisia wako.
Sema utapunguza.
Yeah.
Japokuwa na babangu mmoja wa kiroho ana tabia ya kusema wapende watu lakini usiwaamini. Nimekuja kujifunza neno hilo kwake, kwamba wapende watu lakini usiwaamini.
Lakini usiwaamini. Yeah.
Basi alafu ni mtu ambaye nilikuwa napokuwa na mtu karibu ni mtu muwazi sana. Yaani ni mtu mwepesi wa kusema mambo yangu, labda leo nataka kufanya hiki.
Okay.
Labda bwana mimi kuna dili hivi.
Yeah.
Bwana mimi kuna hiki. Yaani nina hiyo roho, yaani nawahi kumwamini sana mtu. Na ni kitu ambacho pia kimenikosti sana kwenye maisha yangu.
Okay.
Mpaka kufikia hapa nilipo. Na narudia tena kauli ya babangu akilewa, na kauli moja huwa anasema uwe na upako wa kuficha mambo. Hiyo nilinoti kwake nikaichukua kwake. Kwamba wapende watu lakini usiwaamini. Halafu uwe na upako, uwe na neema, yani muombe Mungu akupe neema ya kuficha vitu vyako.
Okay.
Kwa sababu sio kila unayemwambia atalibeba kama unavyolibeba wewe. Sio kila utakayemwambia atafurahia. Sio kila utakayemwambia atakusapoti. Sio kweli. Ni true kabisa hicho kitu.
Okay, sawa sawa.
Basi kwa dada mimi nikamchukulia kama rafiki yangu kipenzi, ndugu yangu. Kwa nikaa nawaza huyu nimsaidieje? Mume wangu alivyokuja nikamwambia bwana fulani yuko kwenye A B C D. Kwa mume wangu naye akachukulia labda na mimi nafanya hivyo vitu, lakini akikaa akiangalia, hamna. Kwa sababu mimi na mume wangu ni watu ambao tulikuwa tuko wazi sana hata kwenye mawasiliano ya simu. Yaani kwamba yeye akija nyumbani simu anaiweka hapo, ya kwangu hapo, anaona anavyoongea na mtu, simu gani imeingia ya kwake, hivyo ndio tulivyokuwa.
Yeah. Okay.
Japokuwa kwa saizi watu wengi sana wanaipinga kwamba usio na mazoea ya kushika simu ya mume wako, sio nini. Lakini mimi na mume wangu tulikuwa hivyo.
Okay.
Yaani najua vitu vyake vingi, nashika simu yake, nitaomba niangalie, hivyo yani. Na alikuwa na uwezo akifika pale anaweza akaiacha, yani hivyo, yani uhuru fulani hivi.
Okay. Okay.
Ambao ilitujengea pia kuaminiana zaidi. Basi japokuwa watu walimwambia hivyo kwamba labda na mimi niko hivyo, lakini kila akipekua simu yangu anakuta tu labda na mtu kanipigia swala simu ya biashara. Hivyo yani hakuna cha zaidi. Basi na mume wangu alipokuja nikamshirikisha. Nikamwambia bwana fulani anapita kwenye wakati una. Akasema sasa yeye kwa nini aliamua kutoka kwake akaamua kwenda hivi. Mimi mume wangu alikuwa mpole sana, mpole sana. Kwa nini aliamua kutoka huko kwake hosa una aliyomkuta? Nikamsihi mume wangu nikamwambia naomba kwa sababu nyumba yetu ni kubwa, naomba aje, atakuwa anaishi na mdada huyo wa kazi. Tumuhifadhi kwa sababu hana pa kwenda. Alafu watoto wake kule ukweni kama anapodai ni kama hawaangaliwi kama inavyopaswa.
Okay.
Kwa sababu naamini mtoto siku zote mama yake.
Mzazi.
Yes. Basi nikamfuata yule rafiki yangu nikamwambia hicho kitu, akashukuru sana. Akaenda kule ukweni akaomba wale watoto, japokuwa ilikuwa ni mbinde sana kuwachukua, lakini alifanikiwa akawachukua watoto. Basi akaanza kuishi kwangu mimi. Na huo ndio ulikuwa mwanzo wa matatizo yangu tena.
Ilikuwaje?
Nilipomchukua yule dada nikawa nakaa naye kwa sababu mimi ulikuwa mzigo ukiisha naendea. Kwa mara nyingi nilikuwa namwacha yeye na yule mke wa mjomba wangu.
Okay. Mke wa mjomba wako akiwa kama mfanyakazi.
Mfanyakazi.
Sawa.
Kwa Kwa mimi nikawa naondoka nawacha pale nyumbani, sina muamini rafiki yangu.
Yeah.
Namwamini sana.
Mm.
Basi kwa mume wangu hata wakati mwingine alikuwa akija
Mm.
anawakuta wote, mume wangu atakayo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili anaondoka.
Yeah.
Na ukumbuka wakati wote tunaenda kwa mganga mmoja, yeye na yule dada.
Mm. Okay.
Basi kwa jinsi nilivyokuwa naishi na mume wangu kwa upendo na nini, kumbe yule dada akawa na plani zake nyingine.
Okay.
Mume wangu alikuwa na tabia moja.
Mm.
Kwa sababu pale katika mji wangu nilikuwa nakaa na watu wengi sana, wanaweza wakaja ndugu zangu wakakaa, wakaja ndugu wa mume wangu wakakaa, mawifi nini, mtu akakaa hata miezi miwili, mmoja, wiki mbili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaja pale kwangu ukakuta familia hata watu 8, 10 wako pale.
Okay. Ah, okay. Mm.
Basi
Mm. Mhm.
umeona?
Mhm.
Basi
Mm.
akawa amekaa pale kwa mume wangu, akawa akija anamkuta
Mm.
hivyo anaondoka. Kumbe yule dada akawa na plani nyingine,
Yeah. Ana mipango mingine.
ana mipango mingine.
Mhm.
Alichokifanya, kama nilivyotangulia kusema mwanzo, wanaume wameumbiwa tamaa, wanaume ni wadhaifu sana kwa kitu kidogo
Okay.
sana.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi
Yeah.
alivyokuwa mume wangu akija, yule dada anamfanyia mitego.
Ah.
Sawa. Na mume wangu alikuwa na tabia moja, anaweza akaja pale nyumbani,
Mm.
kwa sababu kwa tuna TV chumbani kwetu pale sebleni.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa akija mara nyingi anaweza kaja nyumbani akawa sebleni akamwambia leteni chakula chumbani.
Yeah.
Anapewa mtoto, sio mfanyakazi anaingia, mtoto.
Okay. Okay.
Kama sipo.
Okay, sawa.
Kama nipo basi nitatenga mwenyewe.
Mm.
Basi
Mhm.
kwa hiyo akawa anakuja wakati mwingine anakuwa chumbani, wakati mwingine anakuwa sebleni.
Yeah.
Kwa wakati mwingine unakuta labda anaweza akakaa sebleni anaangalia TV
Yeah.
au wote wameenda kulala na nini, yule dada anakuja kama unajua shemeji, anampigisha story.
Yeah, shemeji.
Lakini anakuja sebleni kajifunga kanga moja.
Kanga moja.
Yes. Wakati huo mimi sipo, hizo story nimekuja kuzipata baadaye, baada ya matukio.
Eh. Kwa yule nani yule mke wangu sijui nani sijui.
Ya, mke mfanyakazi.
Sio ulikuwa umeweka kama mfanyakazi. Ah.
Lakini japokuwa na yeye hakuniambia yote na alikuja kuniambia baada ya kumbana sana.
Mm. Kwa hiyo anaenda kuongea naye akiwa amevaa kanga moja.
Yes.
Hivi kanga moja ni mtego rahisi sana.
Sana.
Una nini kanga moja ina nini?
Kanga moja sasa unakuta ni ile mtu anaonyesha umbo lake halisi lilivyo, na nyinyi wanaume ni wadhaifu.
Ah, okay.
Umeelewa? Nyinyi wanaume ni wadhaifu.
Eh, eh,
Naweza nikatoa mfano mmoja, juzi juzi tu hapa niko hapa Dar es Salaam, nilikuwa nimepata shida fulani ile ambayo nilikwambia kaka nawashwa hapa.
eh. Okay.
Nilienda kwenye hilo duka kama kutafuta solution ya hili tatizo.
Mm.
Kwa hiyo yule kaka alikuwa amenipa sabuni fulani hivi ya kuondoa hilo tatizo la kuwashwa na jikuna, napata mwasho fulani hivi.
Mhm. Mhm.
Sasa nikajikuta ule mwasho sasa hivi si uko hapa, ukawa uko maeneo haya.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa nifika pale kaka bado namuelezea, nikamwambia ile tatizo naona kama limerudi.
Yeah.
Yaani mimi hata sielewi sijui ni nini. Hebu naomba nikuonyeshe. Juzi tu hapa naomba nikuonyeshe.
Okay. Mm.
Nikafunua tu hivi.
Mm.
Nikamuonyesha tu kuanzia hapa. Nilimwona yule baba akabadilika.
Akawaje?
Yaani unamuona kabisa huyu ni mtu ambaye
Akili imeruka.
imeruka.
Haipo. Eh.
Unaona, kwa hiyo hebu imagine kupitia tu ile kufunua tu hapo kumuonyesha bwana upele huu hapa. Tayari mtu unamuona kabisa yani unionyeshe tu.
Mm.
Si hivyo.
Anaanza kuchanganyikiwa.
Yes.
Anapata mawenge.
Kwa hiyo ndio hiyo maana sasa imagine kwamba mtu anaenda na kinguo chepesi kama hivi.
Yeah.
Alafu bahati mbaya sasa awe na umbo kubwa. Napomaanisha umbo kubwa ni kwa maana mwanamke mwenye shepu nzuri.
Ah. Rafiki yako naye alikuwa hivyo hivyo?
Ya, alikuwa hivyo. Ndio maana tuliitwa mapacha.
Ana shape shape au ni kalungungenge tu?
Alikuwa ana shape kwa sababu alikuwa ni, siwezi nikataja ni kabila gani.
Ah, lakini alikuwa vizuri.
Lakini alikuwa yuko vizuri. Ndio maana tulibahatika kuitwa mapacha.
Ah, kwa akifika pale kwa shemeji chakula story.
Ndio hivyo, Sasa wakati mwingine unakuta labda anamtengea, wakati mimi sipo, kumbe ile dada akipika yeye ndo anatenga chakula, lakini anatenga hapo kajipamba, ananukia.
Mm. Na staili gani pia ya kuweka chakula hapo ya kutenga?
Kama unavyojua mtu mwanamke akiamua kumtega mwanaume anakuwa na mambo mengi sana.
Ah, okay.
Na kama nilivyosema, mwanamke anategeka kwa kitu kidogo sana, mwanaume anategeka kwa kitu kidogo sana.
Mm.
Sawa? Anaweza labda akavutiwa tu na ile harufu ya perfume.
Mm.
Anaweza akavutiwa na ongea yako, macho, akaangalia umbo lako, anaanza kupiga picha nini, yaani hivyo ni watu wa kupiga picha, yani wanaanza kuimagine vitu kabla ya yote.
Yule ndugu yako ambaye yuko hapo kama anafanya kazi ya, wakati yanaendelea haya hakukupa taarifa
Hakunipa.
kwa nini?
Ni kama walikuwa kitu kimoja baadaye. Ndio maana nimesema hapa mimi ni mtu ambaye nasaidia watu, lakini ni mtu ambaye naumizwa sana, ambaye mtu nageukwa mara nyingi.
Mhm. Okay.
Hakuniambia.
Mm.
Walikuwa kama kitu kimoja, japokuwa
Mm.
alikuja kufunguka.
Tuendelee?
Basi
Mm.
akawa anaenda pale amevalia kanga moja. Jamani, mwanaume ni dhaifu kama anapoendelea kuongea.
Mm.
Mume wangu akaanza kushawishika taratibu taratibu.
Yeah. Mm.
Mwisho wa siku akajikuta kaisha nasa.
Mhm.
Kaisha nasa kwa yule dada. Kwa hiyo wakaanza mahusiano.
Okay, sawa.
Wakaanza mahusiano.
Mm.
Wakaanza mahusiano, walipoanza mahusiano, mimi sijui, mimi nikitoka zangu safari nafika pale ndani, jamani Joyce huko, basi mimi namtengea pale mume wangu story.
Mm.
Afu mwanaume hakunionyesha chochote ya kubadilika.
Yeah.
Mara ya kwanza kabisa ya kubadilika.
Yeah.
Ile ndo anaanza kubadilika.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Lakini kadri siku zinavyoenda akazidi kwenda kwa anabadilika sasa mwanaume.
Mabadiliko ambayo mpaka wewe unayaona.
Yes, kwa sababu alikuwa ananipiga sana.
Okay. Ah, okay. Sawa.
Alikuwa ananipiga sana.
Mm.
Na kuna siku mpaka alinipiga nikazilai.
Mm. Okay.
Yes. Na nilipozilai nilipelekwa hospitali zaidi ya mara, katika vipigo nilishapelekwa hospitali mara mbili kulazwa.
Mara mbili. Mhm.
Basi mwanaume alibadilika. Alipobadilika mume wangu alikuwa hajui kuinua mkono kunipiga, lakini alianza kunipiga.
Mm. Ni yule yule ambaye alikuwa umemkuta katika ile hali ya
Huyo huyo ndio.
ah, sawa.
Huyo huyo.
Mhm.
Basi akaanza kunipiga.
Mm.
Mwanaume akawa mkali ndani.
Yeah.
Nikipika chakula ni anaona kibaya, yani anafoka mezani pa nipike chakula gani? Mimi nakujua.
Mm.
Wewe uvivu tu umekalia biashara, biashara, biashara gani?
Yeah.
Napikiwa chakula mimi na mfanya kazi, wewe upo tu.
Mm.
Wakati ni vitu ambavyo nilikuwa nafanya mwenyewe. Lakini mwanaume, unajua mwanaume akishakolea kwingine na akafanyiwa nguvu za giza, huwa anaona kila unachokifanya ni kibaya.
Mm. Ah, sawa. Sawa.
Hapo unamaanisha kwamba unakuta wewe sasa mwanamke wa ndani umeshapakwa mavi tayari.
Eh.
Umeona?
Aha. Mhm.
Haya, kuna ile mwanaume anakuja ndani anaona nyumba inanuka, wakati alikuwa anaona pasafi.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Anakuja anakuona wewe unanuka.
Mm.
Umeona? Ndio kitu ambacho nilifanyiwa mimi na yule dada.
Okay. Okay.
Basi mwanaume wangu akabadilika.
Mm.
Yule dada naye akawa ruti nyingi, hata kama nikiwepo mara naenda mjini, mara naenda wapi. Umeona?
Yeah.
Basi siku ya siku, yani mwanaume wangu akabadilika tu, akaa akitoka ile akifika Ijumaa ni mkali tu ndani, nikipigwa napigwa mpaka majirani wanasikia.
Mm. Mm.
Siku moja alinipiga nikalala nje kuanzia saa 8. Sio nje kabisa, nje ndani ya fence kama hivi, niligoma kuingia ndani.
Yeah.
Kwa hiyo nilikaa pale kuanzia saa 9 usiku mpaka saa 12 alfajiri.
Ah, okay.
Nimekaa nje.
Mhm.
Baadaye asubuhi ilivyokucha nikaingia ndani kwa sababu mwanaume kawa kama simba.
Mm.
Yaani amani haimo tena.
Okay. Sawa.
Basi
Mm.
haya, siku nyingine,
Mm.
siku hiyo nakumbuka kule mtaa naoishi walikuwa wameanzisha chama Mr and Mrs.
Okay.
Chama cha Mr and Mrs.
Kinahusu nini?
Ni mambo tu ya kusaidiana, ila wewe na mke wako.
Okay, sawa. Ah, cha kwenye ndoa.
Cha wenye ndoa wote, yes, mke na mume.
Watu walio wapo kwenye ndoa. Sawa, sawa.
Cha kusaidiana tu, mambo mengine kama sherehe, yani chama kama cha kawaida, lakini kiwe Mr and Mrs.
Mm.
Basi walikuwa wadada wa mama mbalimbali wa pale mtaani, tulikuwa wengi kwa kweli. Basi wakati huo niko nyumbani kwangu, wakati huo nilikuwa sijagundua kama mume wangu anatembea na yule rafiki yangu ambaye nilikuwa nimemkaribisha nyumbani kwangu
Mm. Mm. Okay.
kama kumuhifadhi kwa muda, baada ya kuwa ameshindana na mume wake, kashindana na mpenzi wake, kwa sababu ni mtu alikuwa karibu yangu, kwa nikawa nimemkaribisha pale kwangu. Wakati huo nilikuwa sijagundua kama ana date na mume wangu.
Yeah. Okay, okay.
Kwa hiyo kule mtaani kwetu tulikuwa tunaishi, tulikuwa tumeanzisha chama cha Mr and Mrs.
Mm.
Tulikuwa tunakutana kila mwisho wa mwezi.
Okay.
Kwa hiyo siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi
Mm.
ambapo pia mume wangu alikuwepo, kwa sababu mume wangu alikuwa anakuja Ijumaa, anakaa Jumamosi, Jumapili jioni anaondoka.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa siishi naye, alikuwa anaishi mkoa mwingine na mimi naishi mkoa mwingine.
Yeah.
Basi nikaa nimejiandaa vizuri, kwanza nikaamka asubuhi nikaenda zangu ofisini, nikaangalia mazingira pale dukani, nikatoka, nikapita zangu saruni, nikatoka, nikaa nimekuja nyumbani, nimefika nyumbani tukala chakula cha mchana.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa sababu mara nyingi mume wangu alikuwa na tabia hawezi kula chakula cha mchana bila mimi. Lazima anisubiri hata kama niko kazini,
Yeah. Lazima uwepo.
lazima niwepo.
Okay.
Basi
Mhm.
nikafika pale nyumbani tukala chakula cha mchana vizuri, tukamaliza, tukajiandaa.
Yeah.
Tukaingia kwenye gari tukaondoka kwenda kwenye chama. Hicho chama tukawa tumetafuta ukumbi wa kukutana.
Mm.
Huo ukumbi uko Nyakato, unaitwa VETA.
Okay.
Ya watu wengi nafikiri
Nyakato sokoni au Nyakato wapi?
ile ni Nyakato wapi sijui, nimesahau.
Mm.
Nimesahau kidogo ni Nyakato wapi.
Ni kama unatoka Meko unaenda sasa National, ila kabla kukunja ile barabara ya hivi.
Yes, nafikiri ni huko ndio.
Okay. Sawa. Mhm.
Basi ndio tulikuwa tunafanyia hapo kikao.
Mm.
Kwa hiyo tukakutana pale, tukawa tumepanga kila mwisho wa mwezi tunakutana kuanzia saa 10.
Yeah.
Lakini mnavyojua saa 10 ya Watanzania, saa 10 itakuwa saa 11.
Yeah, yeah, yeah.
Basi tukakutana pale kwenye kikao, kikaendelea kama kawaida, mwenyekiti anasimama mbele, almost kikao kilianza kama kwenye saa 12 hivi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mwenyekiti kasimama pale, anaongea sasa masuala ya chama na nini. Sasa mimi ni mfanyabiashara, si ndio?
Mm. Mm.
Mara nyingi nikaa napigiwa simu, labda kule unakuta dukani msichana labda kabageni bei na mtu ameshindana, labda mteja kaangania, bwana mimi nataka hii bei, kitu labda kinauzwa 30,000, yeye anataka uziwe kwa 28 au 25.
Mm. Yeah, yeah. Mm.
Labda wanabishana, inafikia stage msichana wa kazi anashindwa, anasema basi ngoja nimuulize bosi.
Boss. Mm.
Kwa hiyo mara nyingi akawa ananipigia simu, dada, kuna ABCD hivi, labda kuna mteja hapa, hiki kitu kinauzwa 30,000, anataka kwa 25, 27. Kwa hiyo lazima mimi nikubali kwamba mpe au hapana.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo mara nyingi nikaa nijikuta nainuka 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 nainuka.
Mm.
Sasa kumbe kile kitendo cha kuinuka mume wangu ikaa kinamuuzi.
Mm. Okay.
Na wakati huo huo kaisha jazwa maneno na rafiki yangu kwamba mimi namchiti, mimi na wanaume wengine.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nilivyokuwa ile nikiinuka, yeye anajua mimi naenda kuongea na wanaume wengine.
Mm. Okay.
Basi tulikuwa tumekaa, nimekaa mimi, mume wangu kakaa hapa, alafu kwa pembeni yangu kulikuwa kuna mama mmoja alikuwa ni mama mkurugenzi wa Sengerema.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Mke wa mkurugenzi wa Sengerema, na mkurugenzi mwenyewe wa Sengerema alikuwepo kwa sababu wote tulikuwa kwenye chama.
Okay.
Pale pale mimi nilivyokuwa nikiinuka nikiinuka, sasa sheria za chama, ukipigiwa simu inuka kaongelee pembeni wakati mwenyekiti anaongea, kwa sababu utakaposema ongelee pale pale utapigwa faini.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo lazima simu ikiita utoke ukaongelee pembeni.
Sawa.
Kwa hiyo kuna lazimu kuinuka niende pembeni.
Mm. Yeah.
Na mara nyingi nilikuwa nikiinuka ninavyoona simu tu ya ofisini labda nainuka.
Mm.
Kwa hiyo mume wangu kile kikawa kumbe ile anaumia kwamba yeye akawa anahisi naenda kuongea na wanaume na wanaume wanaume, kwa sababu ile rafiki yangu kwamba ameshanijaza maneno.
Okay. Mm.
Basi imeinuka kama mara mbili, mara tatu, mara nne hivi.
Mm. Mm.
Ile ya nne narudi,
Yeah.
akaanza kunifokea pale pale mbele ya kikao.
Okay.
Wewe mpumbavu sana, unakuwa unainuka inuka wenzako wote wamekaa, hata kama wakiinuka ni mara moja, wewe ni mara ya nne sasa unaamka unaenda unaongea na simu.
Mm.
Unaamka huoni kama unanitia aibu, kila saa umeamka hata mambo ya chama usikilizi. Unaenda tu kuongea na mawala zako, kila saa nakupigia simu unanitia aibu. Nikamwambia mume wangu, mimi siendi kuongea na wanaume, hizi hapa angalia namba za msichana wangu alikuwa anaitwa Rose. Nikamwambia angalia hizi hapa namba ni Rose ananipigia za ofisini.
Mm. Yeah.
Basi akasema Rose, Rose wapi? Mimi siwezi kuangalia. Wewe tu una mambo yako.
Yeah. Mm.
Sasa wakati tunabishana pale, mama mkurugenzi akaingilia akasema, jamani, hii ni aibu, mnatufundisha nini?
Mm.
Kama ni masuala ya ugomvi, mkagombania nyumbani, subirini chama kiishe.
Yeah.
Ikabidi mama mkurugenzi aongee na mume wangu, akamwambia shemeji, unafanya nini? Mtaenda kufokeana nyumbani. Kama akakosea mkaongee wapi?
Nyumbani.
Akawa amenyamaza kimya.
Mm.
Lakini tayari akawa amefume. Sasa wakati huo yeye anakunywa bia, mimi sikio nilikuwa sinywi. Mimi nilikuwa nakunywa tu soda.
Okay, sawa. Mm.
Basi
Mm.
kumbe ile kafyumu. Lakini akawa akinywa bia. Sasa yule ni mume wangu namjua. Yaani amefyumu, yaani unajua ile amefyumu.
Yeah. Anaonekana.
Anaonekana.
Mm.
Basi tumefanya kikao pale na nini, tukala chakula, tukamaliza. Tumetoka pale kama kwenye saa 6 usiku.
Mm.
Almost nakimbilia saa 7 kwa sababu baada ya kikao watu waliendelea kunywa na nini, stori za hapa na pale, kubadilishana mawazo mawili matatu hivyo.
Okay. Yeah.
Baadaye kwenye kama saa 7 kasoro tukaondoka kurudi nyumbani.
Mm.
Ile tumeondoka, tumefika nyumbani, fikiria wakati huo tumetoka pale nyumbani labda saa 11 nimeoga. Si ndio?
Okay. Mm.
Kwa hiyo nilipofika ile nyumbani naye kafyumu kwa sababu tumekuja barabara nzima haongei, anaendesha tu gari huko kimya.
Yeah.
Basi tumefika pale tukaingia ndani, kuingia ndani mwenzangu akafua nguo, akajifunga taulo, akaingia bafuni kwanza, akatoka.
Mm. Okay. Mm.
Alivyotoka
Mm.
akaniambia twende tukaoge.
Okay.
Nikamwambia mume wangu sasa nimeoga tu jioni, nakimbilia karibia saa 12 na sijatembea kwa miguu, sijaenda popote.
Mm.
Nimetoka tu hapa nikaingia kwenye kikao, tumetoka kwenye kikao nimerudi nyumbani.
Mm. Yeah.
Mimi sijisikii, najisikia kwanza uchovu, nimechoka, naomba we kaoge.
Yeah.
Akasimama akaniangalia, baadaye akaniambia naomba twende tukaoge.
Okay.
Na ni kweli ni kitu ambacho nilikuwa nimeshamzoesha kwenda kuoga pamoja kama anapokuwepo.
Okay.
Na mara nyingi niseme ile kwenda kuoga pamoja, alikuwa anapenda kwenda kuoga kwa sababu kuna michezo ambayo tunacheza kule ndani bafuni.
Bafuni.
Yes.
Mko mnacheza nini tena huko nyuma?
Tulikuwa tunacheza michezo ya kikubwa.
Ya kikubwa.
Yes. Kwa hiyo
Ah, sawa.
Kwa hiyo kumbe mwenzangu akawa anamaanisha hivyo.
Eh.
Lakini mimi hapo hapo nikawa nimemuelewa, ila nikaa sitaki tu kwenda bafuni kwenye kushika yale maji.
Mm. Sawa.
Basi.
Michezo hiyo ndio ile ambayo hata mkiwa ndani mnacheza.
Yes.
Ah, sawa.
Okay.
Ah.
Kwa hiyo nilipomwambia hivyo akaingia tena bafuni, akatoka. Alivyotoka akaniambia, kwa hiyo wewe ukiwa na watu wengine unakubali kwenda kufanya nao hiki kitendo, lakini ukiwa na mimi. Nikamuuliza mume wangu, kitendo gani? Mbona sikuelewi?
Eh.
Kwa hiyo mpaka hapo unielewe, wewe si mkubwa kabisa unielewi?
Okay.
Nikamwambia basi sawa babangu, nimekuelewa, lakini sio lazima, nenda basi kaoge alafu rudi tuje tukae tulale hapa kitandani.
Yeah. Yeah.
Pale pale akanitandika kofi.
Okay.